Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewakaribisha rasmi Tanzania ujumbe wa shirikisho la wafanyabiashara wa sekta binafsi kutoka nchini Ufaransa pamoja na taasisi ya biashara ya nchi hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam. Akizungumza na wajumbe hao ambao kati yao ni makampuni 41 pamoja na wajumbe 50, Rais Samia amesema huo ni mwanzo mzuri kwa makampuni hayo kuja kuangalia fursa mbalimbali za kibiashara pamoja na uwekezaji zinazopatikana hapa nchini. Rais Samia amesema kwamba makampuni hayo yamekuja kutokana na ziara yake ya kikazi aliyoifanya nchini Ufaransa, ambapo pamoja na mambo mengine alikutana na kuzungumza na rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron, pamoja na kushuhudia utiaji saini wa mikataba mbalimbali ya kibiashara kati ya Tanzania na Ufaransa. Katika kikao chake na rais wa Ufaransa, Rais Samia amesema walikubaliana mambo kadhaa ikiwemo kuendeleza ushirikiano wa siku nyingi baina ya nchi hizo mbili. Rais Samia amebainisha kuwa Tanzania ni sehemu salama ya uwekezaji na atahakikisha anaondoa vikwazo vyote katika uwekezaji na ufanyaji wa biashara nchini.
I call upon the business communities of our two countries to use this initiative as a framework for deepening our business relations. I believe that the contribution by MEDEF International and Business France will also impact positively on the implementation of our national plans that fall in line with our industrialization agenda. Ladies and gentlemen, our goal is to solidify Tanzania's position as a strategic investment hub in the region, and as informed during our gathering in Paris, with the utmost desire to grow business sector and realize its impacts. The government endeavors to ensure that there is favorable environment for investment and trade to flourish in Tanzania. And that's my promise, and that's what I'm going to do, to make sure the business are going to be run smoothly. There shouldn't be any hurdles which will make the business stuck from one moment to another. So rest assured that the government of the United Republic of Tanzania continues to put in place favorable business and investment environment for the private sector. Ladies and gentlemen, our country is known for its national parks with epic savanna landscapes, immense herds of wildlife, and of course, Africa's highest peak, Mountain Kilimanjaro. Also, Serengeti National Park was named as Africa's leading national park. Dar es Salaam Port was named the leading cruise port in Africa, and the beautiful and magnificent islands of Zanzibar.
Kwa upande wa makamu mwenyekiti ambaye ni kiongozi wa ujumbe huo wa wafanyabiashara kutoka nchini Ufaransa, Gerard Wolf, amesema kuwa wameitikia wito walioutoa Rais Samia kwa wao kuhakikisha wanakuja nchini Tanzania mapema mara baada ya ziara yake ya kikazi nchini Ufaransa. Wolf amesema kuwa katika ujumbe waliokuja nao nchini yapo makampuni 41 na wajumbe 50 kwa ajili ya kuja kuangalia fursa mbalimbali za uwekezaji na kufanya biashara nchini Tanzania.
We have 41 companies altogether, 50 delegates. Thank you, thank you. We are very happy to be here. You triggered that with the help of Nabil, and I really want to say in front of you, Madame la Présidente, how Nabil and all his team, small team, and the team of BPI and all the teams here are brilliant, helping organizing this very, very large mission. Thank you so much to all the French team here In Dar es Salaam. I won't make it too long, but we are here for business. We're business people. I just want to say that we are already delivering here. Some of the companies are here, around 40 companies, with a French Tanzanian Chamber of Commerce. President François is, Christophe is somewhere in the room, and he's doing a great business. Bravo, Christophe. They are already doing a lot of things. We are ready to do more. We are ready to do more in the blue economy. You know that we are now ready for, in particular, the defense aspect of it, and our companies are there. They're with me in the delegation.
Naitwa Nambawala, tufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.